Mambo ni vipi mwanamichezo wangu, ni time nyingine poa kabisa tunakutana hapa kwenye chaneli yetu ya Bongo Vibe TV kuweza kubadilishana na kujuzana yale yote ya kimichezo na ya kiburudani ambayo yanazidi kuhappen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kuangazia siku hii ya leo ni kutoka kwenye klabu ya wananchi pale kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, Yanga Sports Club. Bwana, kwenye klabu hiyo ya wananchi kocha Romain Folz mapema ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kuvaana dhidi ya Wiliete katika mchezo wa marudiano ya hatua ya awali ya kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha Romain Folz amekitangaza mapema kikosi chake hicho ambacho kitaenda kupambania nafasi ya kuhakikisha wanakwenda kwenye hatua inayofuata dhidi ya timu ya Wiliete kutokea pale nchini Angola. Pia ameweza kusema mengi kuhusiana na mchezo huo kocha Romain Folz. Yote nitakujuza hapa na wewe uweze kufahamu ni yapi hayo kocha Romain Folz ameweza kuyasema kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya Wiliete. Lakini kabla sijakusogezea yale ambayo kocha Romain Folz ameweza kuyaweka bayana ama kuyaweka wazi kuelekea mchezo huo wa kuwania klabu bingwa barani Afrika, nikukumbushe mwana michezo wangu, kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hujasubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kiukweli nikwambie tu ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Utafanyaje sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo? Cha kufanya sasa hivi, swala la muhimu ni moja tu, ni kuhakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kupata update zote zile za kimichezo na za kiburudani ambazo tunakusogezea moja kwa moja kupitia Bongo Vibe TV. Habari za uhakika utazipata kupitia simu yako ya mkononi kutoka hapa hapa Bongo Vibe TV. Sasa kama umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazia yale yote ambayo kocha wa klabu ya Yanga kocha Romain Folz ameweza kuzungumzia kuelekea mchezo wao huo dhidi ya Wiliete timu kutokea pale Angola, ambapo huu utakuwa ni mchezo wa marudiano, huku mchezo wa kwanza klabu ya Yanga ikiweza kuibuka na ushindi mzuri, mshindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu hiyo ya Wiliete. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ya kwamba klabu ya Yanga amekwisha weza kuingia mguu mmoja mbele kwenye hatua inayofuata katika michuano hii ya kuwania tiketi ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Sasa kocha huyo Romain Folz licha ya kuongea maneno mengi kuelekea mchezo huo, lakini pia ameweza kuweka wazi kikosi chake hicho ambacho kitakuwa kina mabadiliko kadha wa kadha katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo siku hii ya leo tuweze kutegemea kikosi hiko cha klabu ya Yanga kikiwa kina mabadiliko katika maeneo mbalimbali kutokana na uhitaji wa mchezo husika. Lakini pia kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia bwana Ali Shabani Kamwe, katika press ambayo iliweza kufanyika pale kwenye mitaa Jangwani, aliweza kuweka bayana ya kwamba mchezo huu wa leo wameupa jina maalum. Jina hilo aliweza kulitangaza hapo, inafahamika kwamba mfumo umekubali. Hii ni jina ambalo litatumika kuhamasisha mchezo huo kati ya Yanga dhidi ya timu ya Wiliete. Kama ninavyofahamu, katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo klabu ya Yanga ilicheza dhidi ya timu ya Pamba Jiji, kulikuwa kuna maneno mengi ya kwamba mfumo anaotumia kocha Romain Folz hauendani na kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga bwana Ali Shabani Kamwe amekuja na kauli mbiu hiyo ya mfumo umekubali ili kuweza kuhamasisha na kuweza kuhitaji wananchi waendelee kuunga mkono mfumo ambao kocha Romain Folz anautumia katika michezo yake. Pia afisa habari huyo ameongezea na kusema ya kwamba siku hii ya leo tuweze kutegemea mchezo wa kitofauti, Yanga ikitoa burudani na kushambulia kwa kasi tofauti na ile mechi ya ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji, ambapo Yanga licha kuweza kushinda lakini haikuonyesha performance ya hali ya juu kama wananchi ama wanachama wa klabu hiyo ya Yanga walivyozoea kuiona timu yao kwa misimu minne iliyopita. Sasa siku hii ya leo Ali Shabani Kamwe ameongezea kwa kusema hivyo kwamba leo kutakuwa kuna mpira wa burudani ambao klabu hiyo ya Yanga wataweza kwenda kuonyesha uwanjani dhidi ya timu hiyo ya Wiliete. Lakini pia Ally Kamwe ameweza kusema ya kwamba ikitokea klabu hiyo ya Yanga hawataweza kucheza mpira mzuri, basi kuna ahadi ameweza kuitoa hapo kuhusiana na issue hii hapa. Sasa tukaangazie kile ambacho kocha wa klabu ya Yanga Bwana Romain Folz ameweza kukisema kuhusiana na mchezo huo wa kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Bwana kocha Romain Folz kama ninavyofahamu ni miongoni mwa makocha ambao hawana maneno mengi na sio waongeaji sana. Yeye anapenda maneno yake aende akaonyeshe uwanjani. Sasa kocha huyu kwenye press ambayo imeweza kufanyika ameweza kuweka bayana baadhi ya nyota ambao hawatakuwepo katika kikosi chake hicho. Jina la mchezaji Clement Mzize limetajwa katika orodha ya wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi hicho cha klabu ya Yanga ambacho kinaenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Wiliete. Na miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea mchezaji huyu Clement Wallace Mzize kukosekana kwenye mchezo huu, inasemekana aliweza kupata majeraha katika mchezo wa awali ambapo klabu ya Yanga alikuwa pale nchini Angola kucheza dhidi ya timu ya Wiliete. Wote tulishuhudia mchezaji Clement Mzize akiweza kuumia na kutoka nje ya uwanja na kushindwa kumaliza mchezo. Kwa taarifa za madaktari kutoka kwenye klabu ya Yanga, jeraha la Clement Mzize sio kubwa sana, bali alikuwa na uvimbe pembeni ya goti, lakini kulingana na jeraha hilo kuweza kulipata kwenye michuano ya Chani alivyoenda kucheza mchezo wa awali dhidi ya Wiliete pale nchini Angola, aliweza kulitonesha jeraha hilo. Hivyo tulishindwa kumuona kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia mchezaji huyu atakosekana kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Wiliete ili aendelee kuuguza majeraha yake, licha ya madaktari kuwathibitishia uongozi wa klabu ya Yanga na mashabiki wote ya kwamba jeraha hilo kwa sasa hivi lipo katika hali nzuri na Mzize angeweza kucheza mchezo huu wa marudiano, lakini kwa ushauri wa madaktari wameona bora mchezaji huyo aendelee kuuguza jeraha lake hilo asije akaja kulitonesha tena. Sasa huyo ni mchezaji ambaye atakosekana kabisa kwenye kikosi cha kocha Romain Folz kuelekea mchezo wa marudiano kati yao dhidi ya Wiliete, mchezo ambao unafanyika kwenye majira saa 11 kamili za jioni pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa twende moja kwa moja tukatazamie kuhusiana na kikosi ambacho kocha Romain Folz ameweza kukitangaza mapema kitakachoweza kumenyana ama kitakachoweza kupambana kwa hali na mali katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha timu ya Yanga inasonga kwenye hatua inayofuata. Mimi niko hapa kukusogezea moja kwa moja kikosi hicho ambacho kitaenda kuanza dhidi ya timu ya Wiliete. Sasa kabla sijakusogezea, niendelee kukumbusha mwanamichezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Habari zote za kimichezo na za kiburudani utazipata moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Sasa mara baada ya kuweza kukuambia hayo, twende sasa tukatazamie kikosi ambacho kocha Romain Folz huenda akaanza nacho kwenye mchezo wa siku hii ya leo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Wiliete kutokea pale nchini Angola, ikiwa ni mchezo wa marudiano wa hatua za awali ya kuwania tiketi ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa golikipa nambari 1 hapa tutegemee kumuona golikipa Djigui Diarra, the screen protector, akisimama vyema katika eneo la milingoti mitatu ya klabu ya Yanga kuhakikisha mipira yote hatari ambayo inapigwa na timu pinzani kwenda langoni kwao anaiondosha na lango linazidi kuwa salama kabisa. Hiyo ni kwa upande wa goalkeeping. Sasa tukaangazie kwa upande wa mabeki. Beki nambari 2 hapa tutegemee kumuona mchezaji Israel Patrick Mwenda, yeye kwa sasa hivi ndio anayeaminika na kocha Romain Folz kusimama katika ile mbavu ya kulia kulingana na performance yake ambayo amezidi kuionyesha na kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda na anavyoaminiwa kuanza ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa kikosi, kwa upande wa nambari 3 ama beki nambari 3 ambaye huenda akaanza kwenye kikosi hiki, tutegemee kumuona akiingia Shedrack Isaka Boka. Mchezaji huyu hatukuweza kumuona katika mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Sasa tutegemee kumuona mwamba huyu akianza tena ndani ya kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa walinzi wa kati hapa tutegemee kumuona Ibrahim Abdullah Bacca akisimama vyema na Dickson Job, kwa sababu hii ni pacha ambayo inacheza vizuri zikiwa pamoja, na kwa mchezo muhimu kama huu bila shaka kocha Romain Folz anaweza kaanza na wachezaji hao. Sasa kwa upande wa kiungo nambari 6 hapa tutegemee kumuona bwana mdogo Azizi Andambwile ambaye amekuwa na performance ya hali ya juu mno kwa kile ambacho anakideliver uwanjani. Watu wengi hawakutegemea Azizi Andambwile akiweza kukideliver kile kitu ambacho anakionyesha uwanjani. Wanasemaga muda utaongea, ndio hichi ambacho Azizi Andambwile anakionyesha akipewa mikoba ya kuzima pale eneo la katikati katika nambari 6. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemee kumuona akisimama vyema pale Maxi Mpia Nzengeli akitokea upande wa kulia kule wa juu. Kama ninavyofahamu bora Max Nzengeli anapokuwa uwanjani, bila shaka kocha Romain Folz ataanza na Max Nzengeli. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 8 hapa tegemee kumuona Lassine Kouma. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana na kikosi cha klabu ya Yanga kuwa ni talented mno. Sasa Lassine Kouma tutegemee kumuona akianza ndani ya kikosi hiki ambacho klabu ya Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Wiliete. Lakini kwa upande wa mshambuliaji kinara ama mshambuliaji nambari 9 hapa tutegemee kumuona akianza Andre Boba Boyeri kusimama vyema katika lile eneo la ushambuliaji kinara ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga kuhakikisha timu yake inapata magoli kupitia miguu yake yote miwili, Andre Boyeri aka Tembo. Sasa kwa upande wa kiungo nambari 10 hapa tegemee kumuona akiingia Mohamed Doumbia. Hii ni miongoni mwa mali ama dhahabu ambayo imejificha kwenye mchanga na inaozidi kusafishika kadri siku zinavyozidi kwenda. Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent ya juu kukiangalia namna ambavyo anapiga pasi, pressing yake, lakini pia na hata umakini wa kuondosha mipira. Huyu ni Mohamed Doumbia. Kwa kumalizia na nafasi ya winga ya kushoto ama winga nambari 11 hapa tutegemee kumuona Pacome Zouzoua, mzee wa kugawa dozi ama mzee wa maumivu wa kuwatesa mabeki wa timu upinzani. Pacome Zouzoua tutegemee kumuona akisimama vyema katika ile eneo la winga mbavu ya kushoto. Ubora wake na uwezo wake ndio unaweza kupelekea mchezaji huyo kusimama katika eneo hilo hapo. Mimi nilikuwa nakusogezea hayo mwana mchezo wangu, nawe uweze kufahamu kuhusiana na machache kati ya mengi yaliyojiri juu ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa marudiano kati yao dhidi ya timu ya Wiliete. Sasa kama una chochote kitu cha kuweza kuniambia, njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau mwana mchezo wangu kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote ni kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.